Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kwamba watu wengi sana walikuwa hawajategemea kitu kama hiki kutokea, lakini mambo ndo hivyo tena yasha happen. Hii bwana inahusiana na Brianna ambaye ni bebe mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy, na of course kupitia kurasa wa Harmonize bwana tulishaanza kuona ishara nyingi sana zikiwa zinaonyesha kwamba yupo katika mahusiano. Mwanzoni aliposti picha hapa akaandika what a memory, akaonyesha picha ambayo inamuonyesha mtoto wa kike yuko na yeye wamekumbatiana na vitu vingine kama hivyo. Tukaanza kujua kabisa kwamba Harmonize bwana ana bebe mpya huko Marekani. Lakini baadaye akaposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa amevaa t-shirt imeandikwa I love you na ilikuwa ina picha ya huyu bidada. Tukajua kabisa oho, kumbe kweli mambo yako serious. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile akaweka ujumbe sasa katika ukurasa wake wa Instagram ambao huu ulikufuatia baada ya kuandika katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba finally I have a woman of my life, akiwa anamaanisha kwamba hatimaye amepata mwanamke wa maisha yake. Watu tukajua kabisa kwamba moja kwa moja kweli Harmonize amependa mpaka ameanza kuandika hivyo, lakini amefanya vitu vingi. Akaweka posti kabisa katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika posti ndefu akaidedicate kwa Brianna ya kwamba anampenda na wanawake wengine wote atawaheshimu kama mama, dada, shangazi na vitu vingine kama hivyo, lakini mapenzi yake yote yeye yapo kwa Brianna. Ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba Harmonize tena akaamua kuunfollow watu wote katika ukurasa wake wa Instagram, akamfollow mtu mmoja tu ambaye ni huyu mwanadada Brianna. And then baada ya hapo tukaona vitu vingi, lakini all in all ni kwamba hii hapa mpya ambayo nimeizungumzia jana ni kwamba Brianna bwana atakuwepo katika ile show ya Ibra kule Nangwanda sijaona. Tunafahamu kabisa kwamba mnamo tarehe 27 bwana, mnamo tarehe 27 mwezi huu hapa Novemba, mwezi wa 11 mwaka huu 2021, kuna tamasha kubwa sana ambalo litafanyika kule Mtwara Nangwanda, katika uwanja wa Nangwanda sijaona, ambapo tamasha hilo bwana linaitwa Ibra Homecoming. Yani Ibra anarudi nyumbani kama vile kwenda kutoa shukurani kwa namna moja au nyingine. Sasa ni kwamba ameposti ghafla tu kwamba Brianna naye pia atakuwepo, na kupitia kurasa wa Ibra mwenyewe tumeona hiyo issue ameiandika pale kwamba can't wait to see my mother, my new mother, Brianna TZ live in Nangwanda sijaona tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa hiyo ni kwamba Brianna naye pia atakuwepo kule Nangwanda sijaona. Sasa kama ukifikiria vizuri kwa undani hii issue ya Brianna kuwepo kule Nangwanda inaonyesha kwamba ni show ya Ibra inafanyika Mtwara, Ibra kwao ni Mtwara, lakini pia Harmonize naye pia kwao ni Mtwara. Sasa kama iwapo kama Brianna atakuwepo katika show ya Ibra kule Mtwara, ina maana kwamba pia ni mchumba wa Harmonize. Sasa ni moja kwa moja kwamba kama Brianna yuko kule na Harmonize naye pia atakuwepo kule Mtwara. Kwa kama wawili hao wapo kule Mtwara, ina maana kwamba Mtwara pia ni nyumbani kwa kina Harmonize. Hivyo basi moja kwa moja ni lazima kwamba Harmonize atampeleka nyumbani kwao kijijini kabisa Brianna. Huyu atakuwa ni msichana kama wa pili hivi kama sikosei kupelekwa nyumbani. Nadhani bwana Harmonize labda ameahidi kwamba nyumbani kwao atapeleka wazungu tu, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Sara naye pia alisha kupelekwa Mtwara, lakini wakafunga mpaka ndoa na vitu vingine kama hivyo. Sema tu kuna vitu vikaingiliana wakaachana, lakini huyu hapa pia Brianna naye pia anapelekwa Mtwara. Mzungu wa pili huyu anapelekwa Mtwara kule nyumbani kabisa Chitohori, kwa kina Harmonize anaenda kutambulishwa. Kwa hiyo mambo kweli yamekuwa yako faster kupitiliza, mambo ni moto haswa. Kwa hiyo Brianna naye pia anaenda Mtwara kama vile alivyofanyiwa Sara. Na mama wa Harmonize bwana ni kwamba yuko Dar es Salaam, yuko nyumbani kwa Harmonize pale katika mjengo wake mpya kabisa kule Salasala jijini Dar es Salaam. Bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande huo. So ni kwamba bwana Brianna anaenda kutambulishwa. Kwa hiyo hiki kitu bwana ni kwamba Watanzania wengi sana wamereact. Wabongo bwana wamereact kuona kwamba binti anaenda Mtwara kutambulishwa na Harmonize. So kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Abu Kibanga ameandika bwana, mwaka huu Mtwara kumepamba moto. Ameandika hivyo. Alafu kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la bwana, kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Wachumba TZ amesema bwana bwana chefu hasa hiyo hasa huwa nini huyo mzee, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana sawa chinga, tunakutakia kila laheri katika hili jambo lako.
Kuna mtu anasema bwana na yeye pia anaimba nini, ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Tanzania Gossip TZA ameuliza kwamba Brianna na yeye pia anaimba. Ni kwamba bado hatujajua career ya Brianna ni nini, yani Brianna sana sana anajishughulisha na nini hatujajua, lakini tutafahamu hivi karibuni. Huyu hapa anaitwa DK Lover ameandika kwamba bwana watu wa Mtwara msimpe mkono shemeji tu, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Elina Gaviti amesema kwamba bwana hana kazi huyu mzungu, ameuliza hivyo kwamba huyu mzungu hana kazi mpaka anaenda Mtwara. Huyu hapa anaitwa Bronze Jeru underscore amesema bwana top level sijui nitembee miguu toka Kenya, ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Stella officially amesema bwana kwa wale wanaohitaji okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu ndo shemeji yetu, mambo ni moto. Kuna mtu amesema woyo, huyu anaitwa official Brianna TZ. Mwingine huyo, kuna mtu mwingine anasema bwana oya mambo huko Mtwara itakuwa ni moto kweli kweli. Kuna jamaa hapa anaitwa Mtoto Shop anasema habari njema kwa watu wote ambao wanaikubali Konde Gang. Bwana naona mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini ndio hivyo bwana, ni kwamba Harmonize bwana ameamua aende akamtambulishe mchumba wake kule kwao. Kwa hiyo nadhani watatangulia kabla ya tarehe 27, tutaona vitu kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize huwaga afichagi mambo akiwa katika mahusiano, na of course siku ambayo Brianna atakayoingia Tanzania tutajua na tutafuatilia hili swala kwa ukaribu kabisa, tujue kwamba nini hasa kina happen, kwa sababu ukiangalia kwamba tarehe 27 yenyewe ndio siku ya show, yani tarehe 27 yenyewe ile ndio siku ambayo tamasha hilo litafanyika, lakini kabla ya hapo Harmonize tarehe 23 anaenda kuperform Arusha, yani kesho, na leo yuko airport, ameposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba leo yuko airport, alafu kesho anaingia Arusha kwenye kwenda kuperform katika tamasha la ziara ya nenda wiki ya nenda kwa usalama. And then tarehe 23 nadhani kama kwenye tarehe 24 hivi au 25 nadhani wote watawahi kabisa kule Mtwara kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo kwenye tarehe 25 tutakuwa tunapata uhakika kwamba Brianna atakuwepo au la katika tamasha hilo la Ibra Homecoming kule Mtwara mnamo tarehe 25 nadhani ndo Brianna naye atashuka, kwa sababu kwa sasa hivi hapa ni kwamba Harmonize alivyokuja Tanzania alikuja mwenyewe, hakuja na huyu bidada kutokana na kwamba ratiba yake ilikuwa iko hectic, kwa hiyo ikabidi bidada abaki Marekani, lakini tunahisi kwamba kwenye tarehe 25 bidada huyu atakuwa tayari ameshashuka Bongo. Alafu tarehe 26 nadhani watadondoka Mtwara kwa ajili ya maandalizi ya sound check na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile kuna issue ya media lazima waende kule Mtwara kwanza wakajitangaze katika kila media kwamba watu wasogee na Ngwanda sijaona kwa ajili ya kushuhudia performance hiyo ya Ibra Homecoming. And then tarehe 27 ndio moto utawaka pale stejini, tutaona pia nini hasa kitakuja kutokea. So all in all ni kwamba hivyo ndo vitu vilivyotokea, vitu ndo vitaendelea kuwa hivyo, tutakuwa tunakupa update zaidi kwa kila hatua ambayo watakuwa wanafanya. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.